Masahaba watatu, Ayyash ibn Rabi'a, Al-Harith ibn Hisham, Ikrimatu ibn Abi Jahal, masahaba wakubwa watukufu hawa. Katika vita vya Yarmouk walipopata jeraha zilizokuwa mbaya sana, Al-Harith akatamani kiu, akatamani maji, akashikwa na kiu, akasema ndugu yangu niletee maji. Ndugu zao ambao walikuwa wanawasaka, katika wale waliopona waliwakosa, katika wale waliouawa mashahidi waliwakosa. Walipokwenda katika wale waliojeruhiwa wakawakuta katika majeraha wale, wakaona hawa ni ishara kwamba wanakufa kwa sababu wamepigwa vibaya sana. Al-Harith akatamani maji, ndugu zangu. Alipoletewa birika la maji, subhanallah, subhanallah, masahaba wa Mtume semeni radhiyallahu anhu. Ametamani maji, maji alipofika akamgeukia ndugu yake Ikrima au mwenzake mwingine, akaambia yule aliyoleta maji, mpe ndugu yangu, allahu ahwaju ila almai minni, huyu naona anahitaji zaidi maji kuliko mimi. Katika sakaratul maut, mpaka maji amegoma kunywa, ingawa yeye ndiye aliyeagiza maji. Anasema anamtanguliza mwenzake mpaka katika sakaratul maut, kiu kikali cha sakarat, mpe ndugu yangu. Kampa. Ikrima naye kwa lugha yenu vijana wa sasa amepiga danadana, akasema mpe ndugu yangu mwingine. Wanamzungusha, mpe ndugu yangu, mpe ndugu yangu, mpaka akajikuta karudi tena kwa yule wa mwanzo. Alipofika kwa yule wa mwanzo, fa idha huwa qad mat, tayari amekwisha kata roho siku nyingi. Anawahi kwa wa pili ampe, amekwisha kata roho siku ya muda mrefu. Anakwenda kwa watatu, amekwisha kata roho siku nyingi. Wote wamefariki, hakuna hata mmoja aliyethubutu kunywa maji hata pafu moja. Kwa nini wasipate radhi za Allah? Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, bila ya shaka Allah amekwisha waridhia hawa masahaba ambao walikubai Muhammad chini ya mti. Walipendana kupita kiasi, ndugu zangu. Sisi angalieni wakati wa Ramadhan tu, atokee mfadhili anagawa tende msikitini, wazee wa chukua chako mapema. Sisi wa zama hizi aka chukua chako mapema, aanze huko nyuma, safu ya kwanza inageuka, fika saa ngapi? Sije kaisha hiyo mwanangu hiyo. Aanze mbele, safu ya kwanza kugawa, wa nyuma kila mtu roho ti ti, tende taishi hapo kwa safu ya kwanza, tende tu, vitu vidogo vidogo tu. Mtu yuko tayari kutoa nyumba nzima kumpa mwenzake, mtu yuko tayari kutoa mke kwa ajili ya mwenzake, mtu anakata maji wakati wa sakarat, anasema mpe ndugu yangu.